So I just saw the post hiyo Njugush alipost. Njugush the comedian, that they separated. In fact, not now, it is last year. Si rahisi mtu yangu. Let's be honest that marriage is not for the weak.
Niliwashoaje? Ay, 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 ay. Simuni kama mkasema Kibe is a chauvinist. He's a chauvinist. He's a misogynist. Mimi niliwashow. I just told you this is the nature of the man and the woman. And in today, 2026, the man is lambistic as fuck. And the chile is a whore. So to do nini? This is the reality on the ground. You can hate me all you want, but the reality on the ground is vitu kama hauwezi protect haiwezi kuwa yako. Because mimi siku ile naitaka naikujia. How do you protect your things? You can use money, you can use brute force. Yeah, I mean, you see how now Afghanistan doesn't look so bad anymore. Eh? Sahi kila mtu aende Afghanistan. Afghanistan, you saw how they put their bitches in check. You saw how they put their bitches in check. If in Afghanistan, madem hata wanaendangi kole. Because unajua hii clit ikishakuwa tu, ikishakuwa activated tu hivi, this is no longer a human being you can trust. You must keep it under lock and key. Some years back, when our ladies started dressing very badly, Mutisia, you wouldn't know this, you are still swimming in your papa's nuts. So mademu wetu wakaanza kujivaa vibaya sana. Very, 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 long sleeves na nguo fupi. And at that time, it was a new thing to do. Now, everywhere they went, everybody was just turning heads. And squeezy, you don't, it's no big deal. But hizo siku, wale wase wa Tao, the men in Tao, they told them, "Hey, ladies, don't do this. Don't do this." The women said, they came up with a slogan, "My dress, my choice." So they said, "You guys should not be telling us anything."
There is something that iko ndani ya marriage people never know. Whether you are together, whether you are doing things together, whether you are growing, kuna tu hako tu kakitu kamoja kakifanyika tu hivi. I don't know whether it is cheating, but people forget, they forgive cheating. Kuna tu hako kakitu kamoja tu kakifanyika hivi. It doesn't matter how long your marriage imekuwa, ama imetengenezwa, ama imerust. Everyone's used to admire Njugush life. Let's be honest. Might not be everyone, but most of us. Because this ni watu tumeona wakitoka from time Njugush alikuwaga ka house help of Kawangware. Have you seen those videos? Hebu angalia House of Help of Kawangware. Wakati Njugush alikuwaga waya ya gita. And wamegrow together with Ceres. Wakakuja wakafanya wedding. For those who watch their wedding. And tukashuhudia, and then there was that baby was born, to, you know, these people, their life has been together. Yani tumekuwa tukifuatilia life yao mbaya sana. Hadi wakakuja wakatengeneza TNT 5, TNT whatever. And I think everyone used to admire. Wakakuja hadi wakafungua hizi mambo na matatu, hii sacco inajiita nini? Metro whatever, Super Metro. But those people have come from the huko chini. They have been together, acting together. Who don't know how hilarious Njugush used to be and to mock Wakavinye with the small guy, with the small kaka, mpaka nakamwita Wakavix.
Guy, ama ni jokes. Unajua kuna vitu zingine we need to talk and listen and analyze and figure out and we, yo man, those people, they were close, like, yani karibu sana. If not kipindi ndo walete TTNT something 5 ama 6 ama 7. Kai, this is so much. This is too much, I mean. I feel like ni kama hizi marriages zitakuja kuharibika nini. Those are the, by the way, kama kuna watu wamekuwa wakiwa role model ya watu wengi sana, ni hao. Ni hao, by the way. Kwangu nimefeel like that is my brother who have lost another direction. Like, okay, nimefeel kwangu, okay, si ati inanihusu, lakini nimefeel. Haikuwa na zile guy, ni ukweli. Okay, tulikuwa tunafikiri ni jokes because Njugush, you cannot sema wakati yako serious na wakati yako hayuko serious. You can't tell differences. And there is this thing couples wana separate alafu they come together, then wanafanya kitu once. So you never know whether they are crowd chasing, and then the end of the day wanakuja wafanye kitu mara moja. So we have that kafia, maybe they have to do something. Unajua kuna ile if you want, maybe kama unataka kulipwa vizuri Facebook ama nini, kwanza mna separate, watu wanauliza, hey, kulienda, wanaongea zenyu sana, then you come together and then you do something great. I don't mean that marriage cannot survive, but those are the people whom we used to look up to. And I feel hiyo separation imeaffect, imeguza watu wengi sana. By the way, those guys wamekuwa wakiguza watu wengi sana. They have been together and doing great thing together. Na isikuwe ni kasusu ati ndio imefanya hii vitu zote. Na ni nini kwani inaweza kuwa? Kama si hiyo? Kama sio kasusu, ni nini ingine inaweza fanya kitu kama hiyo iharibike hiyo design? I don't know the reason, I don't want to go deeper. But kama ni pesa, both of them they used to work. Kama ni vitu tu mingi, those people have been together. So huwezi sema ni do ama properties. Kai Serena venye mulitoana mbali hadi you know you people mpaka unasema mulitoka huko kwa hivyo kutoka na mtu mbali sio reason ama sio nini. Hey. Kuna tu kauoga fulani when you feel like such kind of relationship zinaisha, unapatwa tu na kiuoga kingine. Eh? By the way, it will reach a point basi ku break up itakuwa ni kama ni normal ama ni kawaida. Because mtu anasema kama Njugush waliachana. Aha. Si tuachane basi. Aki, those people, they should come together. Wameshikilia watu wengi sana. Sisemi ati people watu wataachana, but wameshikilia so many marriages in terms of encouraging them and mentoring them. We should not celebrate such kind of thing, ama hiyo kitu kama hiyo, ama separation kama hiyo. We should tuwaombee tu. Maybe they come and they talk together, ama wakuje waelewane na hiyo story irudiane. But those are the kind of vitu tu mingi so tunaonanga huku nje people used to admire about them. Ai, vitu tu mingi. Tusiongee ati oh.
Hiyo nayo imeguza watu wengi, iliguza. Actually I was like, mimi kwanza I personally used to, na isikuwe ni ukweli. You know these people, social media has a lot of things. Until you see someone has really said, kama vile Njugush alikuja akaisema officially, mjue tu vile kulienda. So ujue nowadays si kama hata kitambo. You know, unasikia ati mtu amekaa kwa marriage 40 years, 50 years, 60 years. Ai, watu siku hizi, ai, ni kama ai, watu walijua right zao wewe. I don't mean that watu kuachana imeanza saa hizi. Ilianza kitambo sana. But ukiangalia the rate ile watu wanaachana siku hizi, mti yangu, iko very high. But mi siamini Njugush. Unajua Njugush ni jamaa tu anaweza tubeba ufala sana huyo jamaa. Anaweza tubeba ufala alafu usikie tena wako pamoja. Unajua ni social media na aseme ni social media not reality. Because pia hizi vitu ameongea kwa social media, I haven't seen him, hakuna media ameongea nayo. So ama ameongelesha mtu personally. And then mkurugenzi atu confirm hii kitu anyway. Sidhani. Hata mkurugenzi hajaongea hiyo story. Njugush unaweza kuta tu ni zile makomedi zake. Ndo wakuje walete kitu ingine strong. We don't have to believe much in social media, but kuna hizo tu, si hata ni rumors because Njugush amepost. Then kama hivyo ndo iko, then kuna kwa marriage kuna kashida. Kwa kina ndoa kuna kashida tu. But that one should not discourage someone not to get into marriage. Because sasa zile vitu wao wanaulizana ni tofauti na vile unaweza translate makosa ya your partner might be different. Lakini kama ni zile ati ndoa za kudum dum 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 50 years, 40 years, it is very possible. Lakini ni kama social media bado kuna vile. Hai, ni kama ukiexpose marriage kwa social media kuna vile tu haiendi mbali. Just the other day tulikuwa na Pluto na Felicity. Kimbe talk about these things. Talk about Trevor and Mungai Eve. Kafukuswi. Social media and toko TikTok, marriages zina break day in day out. Kai titakurogwo titate. Eh? Me, I don't say that someone should not know the right or her right ama his right. But hiyo direction ya social media hiyo, hiyo nayo inapoteza wengi. Badala kucheza vitu chini ya maji, lakini hiyo direction ya social media hiyo, ujue kuna zingine tu manjugushi zingine zimeachana tu kama mingi, elfu tu mingi, ni vile sasa this is ni vile tu ilikuwa kioo cha jamii. Eh? But hata wewe utafeel if you knew these people from the word go, if you knew Njugush from the word go, lazima hata ufeel hiyo, kuna ya pana hiyo kitu nayo hapana. Wewe unaona aje? What do you think? Kai, ni kunoma.